Hapa studioni tunaye Yahya Mnunga ambaye ni rais wa chama cha maabara. Karibu sana Yahya.
Asante sana.
Tueleze, tumesikia maoni ya hayo, tumesikia tathmini ya watu kuhusiana na masuala ya maabara na vipimo.
Naam.
Ni majibu gani ambayo mara nyingi wanachukua muda mfupi na mengine yanachukua muda mrefu kulingana na vipimo ambavyo vinafanyika na hali yake ilivyo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika upande wetu wa upimaji, kila kipimo kina nafasi na muda maalumu umewekwa mpaka majibu yanatolewa. Kwa hiyo urefu wa kusubiri majibu unategemeana na ugumu ama hatua ndefu zilizopo kwenye taratibu za kupima. Yako ambayo majibu yake yanatoka ndani ya dakika 15 mpaka 20 kwa vipimo vile vya haraka, lakini yako mengine yanaanzia nusu saa, kwa mfano upande wa malaria. Lakini vipimo vya kutoa majibu ya kutamka kwa UTI ama mgonjwa kuwa na typhoid, tunategemea ni yale majibu ambayo yatapatikana baada ya kuotesha sampuli ya mgonjwa na kujua kweli mdudu aliyeota anashabihiana na tatizo la UTI ama tatizo la malaria.
Na ukitolea mfano sasa hapo kwenye UTI, kwa maana magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya mkojo na vinginevyo, yanachukua muda gani sasa kwa vipimo hivyo ambavyo unachukua? Kwa sababu tumezoea ndani ya muda mfupi tu tayari majibu yameshapatikana kwa tathmini ya haraka haraka.
Kwa majibu ya UTI ama kwa ile ya mfumo wa mkojo, ukishachukua haja ndogo tunaupima kwa namna mbili. Iko njia ya kwanza ya haraka kuangalia baadhi ya vikemikali kama zipo, tunaita biochemical test. Yeye inafanyika ndani ya dakika 15 20 umeshapata majibu. Lakini tuna namna nyingine ya kuangalia kama kuna baadhi ya wadudu wengine. Tuna centrifuge, tunaizungusha ile damu, ile sampuli, alafu baadaye tunakuja kuangalia aina ya wadudu walioko kwenye hiyo sampuli. Lakini kwenye hatua ya UTI ni lazima tuoteshe kwa muda usiopungua masaa 24, alafu baada ya hapo ndio tutakuja kutoa majibu kwamba mdudu tuliyemuona baada ya kuotesha huyu ni miongoni mwa wadudu wanaosababisha UTI.
Kwa hiyo haya yanayopatikana kwa dakika 30 au lisali moja ni majibu ya aina gani hadi kwa hao wanaoenda kupima UTI katika vituo mbalimbali vya afya?
Majibu yanayopatikana ndani ya dakika 30 alafu yakaletwa kwamba haya yanaashiria uwepo wa UTI, hayo si sahihi. UTI itakuwa inaripotiwa pale tu kama sampuli imeoteshwa akapatikana mdudu ambaye hasa anasababisha hiyo UTI. Lakini kwa hatua za mwanzo tu za kawaida tunaangalia pH ikoje kwenye hiyo sampuli ya mkojo, tunaangalia nitrate zikoje, tunaangalia protini kama zipo, lakini sio kwenye level ya kutoa majibu ya UTI. Kwa hiyo UTI ni lazima ifanywe kacha, ikishaoteshwa ndani ya masaa 24. Baada ya pale tukiona mdudu ameota, tunarudia tena kwa kuweka dawa ambazo tunadhani zitasaidia kuua hao wadudu. Kwa hiyo kuletewa yale majibu moja kwa moja sio chini ya masaa 48.
Sasa na kwa taswira hii ambavyo tunaona sasa majibu yanatoka na mtazamo ambao wa watazamaji ambao tumeamini wale ambao tumehojiana nao wakieleza kwamba ni kawaida wanaenda wanapima ndani ya muda mfupi tayari wamepata majibu. Sasa taswira hiyo inaleta picha gani kwenye vituo vyetu hivi vya afya binafsi pamoja na pengine vya serikali?
Mimi kwanza nitumie nafasi hii kuwapa uelewa kidogo wananchi na Watanzania. Wengi nimesikia wanasema tunaenda kupima UTI. Sisi UTI hatupimi. Kinachopimwa ni sampuli ya mkojo, alafu yatatoka majibu kuna nini mle ndani. Kwa hiyo uwepo wa majibu yasiyofuata utaratibu, hiyo inakuwa ni kinyume na kanuni zilizopo. Kwa sababu kama unaambiwa conclusive result itoke ndani ya dakika, ndani ya masaa 48, hii ya masaa 3 inaweza, yani haiko sahihi kwa sababu nyingi. Ya kwanza, kuna level za maabara na vipimo vyake vifanyike kwa level ipi. Hatua ya zahanati hakuna kipimo kinachofanya kacha. Kwa hiyo hatutegemei kupata majibu ya mgonjwa aambiwa na UTI. Kituo cha afya hakuna pia hiyo upimaji wa sampuli ya mkojo kwa kuotesha. Kwa hiyo nako hatutegemei pia kupata majibu ya UTI. Kwa ziko level za juu baada ya hapo ndio zile ambazo mazingira ya maabara yanakuwa yanasupport kufanya hizo hatua za upimaji kwa kuotesha. Kwa hiyo haya yanayofanyika mengine Ni tofauti. Aidha kwa namna mbili. Kama maabara inaajiri mtu ambaye hayuko na weledi wa kufanya zile kazi, au namna nyingine inaweza ikawa ni hiyo ya kutafuta mfumo mwingine wa kupata kipato, labda kwa kuuza dawa ama vinginevyo.
Na kwa kumalizia sasa, ni hatua gani ambazo mnazifanya nyinyi kama chama kuhakikisha kwamba wataalamu wanapatikana wenye sifa, lakini pia vile vitu ambavyo vinakiuka hizi taratibu vinachukuliwa hatua, au kwa namna nyingine kuepusha athari kwa wananchi kupata majibu ambayo sio sahihi?
Hatua ambazo tunazichukua kama chama, la kwanza, chama tuna jukumu la kuelimisha wataalamu wanaofanya hizo kazi. Hilo jukumu tunalo chama, na ikionekana yule ambaye tumemwelimisha na tumemkumbusha kufanya kazi kwa kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa, inapotokea amefanya kinyume na utaratibu ulivyo, tunazo ogani mbili ama tatu zinazosimamia swala hilo. Ogani ya kwanza ni ile inayosimamia maabara binafsi, bodi ya maabara binafsi, wale wanahusika na kuangalia mwenendo wa huduma ulivyo. Lakini ya pili, kwa sababu yale majibu yametolewa na mtaalamu, liko baraza linalosimamia utendaji kazi wa wataalamu. Hilo nalo kukishatokea tatizo la namna hiyo, wanashirikiana na hawa wa bodi. Lakini wamezungumza kuhusu hospitali ama vituo binafsi. Iko pia bodi inayosimamia hizo private facilities. Kwa hawa kwa pamoja sasa ndio wanahakikisha wanaenda kwenda kuchukua hatua katika hilo eneo. Wakisha baini kama tatizo lilikuwa ni la mtaalamu, baraza litaendelea na hatua. Kama tatizo lina maelekezo ya mmiliki wa kituo, pia litafanyika. Na kama tatizo linahusisha wote wawili, basi ile bodi nyingine nayo pia itajumuika pamoja. Lakini sisi kama chama huwa tunalaani sana yanapotokea mambo ya namna hiyo ambayo hayafuati kanuni na taratibu za utoaji wa huduma kwa mujibu wa miongozo iliyopo.
Kwa maana hiyo watu sasa inabidi wafanyeje wanapobainika kwa namna moja ama nyingine hawajapata vipimo sahihi?
Watanzania wakifika hatua sasa wameona kuna anakwenda kwenye sehemu kupata huduma, alafu ndani ya muda mchache anaambiwa una typhoid ama una UTI. Hatua wanazotakiwa kuchukua ni kutoa taarifa. Wanaweza kutoa taarifa ndani ya chama, wanaweza kutoa taarifa wizarani kupitia hizo ogani ambazo nimezisema. Lakini sisi kwa sababu tupo maeneo yote, wako waratibu wa huduma za maabara ngazi ya halmashauri, wanaweza kufikishiwa taarifa, hatua zitafuata za kisheria.
Ninakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni Yahya Mnunga huyu rais wa chama cha maabara.